Juzi juzi last year nikagonjeka, nikawa admitted Lukulu Hospital.
Oh, poor child.
Baada ya siku 2 kwa hospitali, siku 3, nikaamuka nimejifanya mjinga. Men does not completely grow out of their childhood tendencies. Kwamba wanaume hata wakikomaa wanabaki na utoto. Wacha niulize wamama, wamama habari. Mtu mbili agonjeke kwa nyumba, mtu ngapi? Baba na mtoto. Most likely nani atakupa headache sana?
Oh my God.
Haya wase, mimi nimesema hiyo kweli. Hiyo headache ni kwa sababu ule utoto unapata nafasi. Kama mimi mama ananiuliza utakulako nini? Mimi namuuliza roho haitaki kitu isipokuwa soda na iwe kubwa, ndogo ndakalipa. Sasa akikimbia nasikia raha.
Jesus! Jesus is Lord.
Akitoka kidogo ninatoka kuota jua, but very observant.
70 years old.
Nikimwona kwa mbali nainama narudi. Anauliza vile nilikuacha umeamkako, namuuliza nguvu iko wapi na ninakufa. Sasa mama akanisukuma sukuma akasema, baba watoto, ongea yako usinyamaze, ongea yako neno.
Nice.
Mimi bwana nikarudi tu nyuma vizuri, nikasema wacha niambie huyu mama nini. Nikamwambia inaonekana sitapona. Tafuta mtu, tafuta mwanamume, weka tu pembeni.
Look at you. Eh?
Yule atakulinda. Akasema kwenda, hata singekuuliza useme. Wewe ni mwanamume uko kwa boma na mke wako ako sokoni anachezea mwenzako, yeye anataka kura apewe 50. Umeishi na huyu mwanamke miaka yote, hakuna siku alishiba akasema baba watoto, kaa nikuonyeshe style.
What?
Ako sokoni na anamchezea mwenzako, na wewe uko peaceful tu. Nimpate anachezea mwenzangu, lazima anishinde mbio. Because haiwezekani. Ama saa zingine amevaa t-shirt iko na kichwa ya mwanamume kwa boma yangu, na mimi niko, ataona moto. Kitu kimeharibu dunia hii, it's because men have lost gravity. Mtoto amesema wewe mwenyewe labda utaenda.
My God.
Nilipochunguza polepole, mama naye ako ndani, anamwambia watu wanaenda technical, anakusumbua nini? Nikasema basi, hapa ninadili na wakora wawili kwa hii boma. Because unapopigana vita lazima uidentify strength za adui zako na weak point zake.
Hey!
Ili kwamba ucapitalize kwa weak point ndio umshinde.
Exactly.
Nilipokuwa naondoka nyumbani, narudi asubuhi, nikatoka mapema. Mama pia huwa anaenda kazini, mke wangu ni nasi. Aliponisindikiza na amebeba bagi ya Biblia, kufika pale aliponipatia hivi, nikafanya, unasikia? Akastuka, unasikia? Sasa ninataka kuongea kama mwanamume aliyepewa gravity na Mungu. Nikamwambia ninaenda in 3 days time. Nataka unipigie simu, mtoto ameenda shule. La sivyo wewe na mtoto yako. Watu huwa wanafikiria Christianity is weakness.
Jesus!
Hata uwe na dream inatoshana aje, hata uwe na plans in life inatoshana aje, Kila mwanamke, you can never achieve your objectives as a man.
Can you go straight to the point? Okay.
I can tell you for a fact.
Kichwa yako iko sawa, are you mad?
And pray to the Lord you get the right woman, because if you get the wrong one, will kill all your dreams.
God have mercy upon us.
When a woman leaves you, he gets you back to the state of inadequacy.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
That is why it's very difficult for men to live alone after the death of their spouses.
Shut up.
Women can, but men is very difficult.
See this idiot.
Mwezi tu ya kwanza baada ya kufiwa mwanaume, maisha imeanza kuwa ngumu.
Funga mdomo yako.
Unashindwa, nioe na nikioe mama wa kambo, saa ingine anakuwa mama mbaya sana. Hey! Omba sana mke asikuache.
Surely.
Omba sana hata ukiwa na mwanamke mbaya kiasi gani, wewe ndio ulimchagua. Girigiri katarat. Ayubu alikuwa na mke mubaya mwenye ni wale wanawake ukikuwa mgonjwa badala ya kuomba upone wanaomba ufanye nini? Ufe. Na unajua mwanamke anapoomba ufe inamaanisha ana mtu tayari.
Nikiwaambia siku hizi teachings za kanisa zilibadilika, teachings za kidini zilibadilika. Nyinyi mnaona maybe mimi nafanya jokes. Teachings za huyu mzee ukiangalia vizuri sana ni mambo inafaa kuwa inaangaziwa. Amesema tu vizuri, wewe umekaa na mtu hata miaka 50 hajai kukupea miondoko, hajai kukudanzia style zake tofauti, lakini time anatafuta 50 bob ya politician pale nje anapiga dancing style zingine noma noma, na wewe uko nyumbani uko peaceful tu. So mchungaji anasema a lot of men ukiwaangalia vizuri sana walipoteza zile, yani the responsibilities they had. Anasema nowadays men are very weak, very very weak. So ametupatia story siku moja, yeye alijaribu kuangalia situations akaona mtu ameenda kuchezea politician alafu anarudi nyumbani anakuambia yeye amechoka. So pastor anasema yeye binafsi kitu alipiga marufuku ni aone mama watoto amerudi nyumbani na t-shirt imechora picha ya mwanaume mwingine. Anasema hiyo lazima yeye akuwe akona mbio kumshinda, kwa sababu hapo ataona moto. Anasema yeye hajawahi ruhusu ati bibi yake aende nje aende apewe t-shirt ya politician imechorwa yani hadi picha yake hapo mbele, alafu akuje naye avae kwa boma. Anasema hiyo hakuna. Na unajua this is what we are going to experience in the near future. Politics zina, yani campaigns zinang'oananga shortly. T-shirts, caps, leso, vitambaa na everything zitapeanwa. So we jua utaona hao watu kwa boma watakuwa na tisho zao wamedunga mbaya sana, imechorwa picha ya mtu anatafuta kura. Na in the last 4 years hawa jamaa wamekuwa known, yani wamekuwa hata hawapatikani. So mapasta pia nao raundi mino ni kama walipanda, yani walipandisha standards. Ukipewa 50 bob na politician hakikisha umeitumia huko nje, ishie huko. Ukipewa tisho usikuja nayo hata kwa boma. Na hii ndio reality tunaenda kupatana nayo. Cause politicians saa hii mimi wanafanya branding, ni kuzitoa tu hawajazitoa. Watatoa hizi vitu mpaka watu washangae. Lakini hapa nyuma wakati watu wamekuwa wakigo through a lot of problems, hawajakuwa wakijitokeza. But kwa saa hii wanataka kuingia ground. Barabara wanataka watengeneze hata weke cabros, ndio hata gari zao na pikipiki zao zisiharibike. Wanataka kulaunch malori za campaign, na hizo lori haziwezi fika kwa barabara mbaya, so wanataka kuzitengeneza vizuri zikuwe clean, ndio movement ya kutafuta kura ikuwe conducive.